Tanzania sio ya Suluhu, ni ya Watanzania. Lakini Tanzania inaenda kuwa kwa breaking news. Mumeona kitu imefanyika Madagascar, imefanyika Nepal. Kile kitu imefanyika Nepal, hata ya Kenya ni afadhali. Kile kinakuja Tanzania, hata ya Kenya ni afadhali. So let us pray for Tanzania kwa sababu kuna kuja kitu inaitwa revolution war. Revolution war. Na itasababisha civil unrest. Itasababisha civil unrest in the country, in the nation Tanzania. Na nikawaambia Watanzania sometimes here, msichekelee Kenya kwa sababu Waswahili, na nafikiri Waswahili ni wa huko kwao. Waswahili wa huko kwao walisema ukiona mwenzako ananyolewa basi kitie maji kichwa chako. Usimchekee, lakini tia maji kichwa chako. Bahati mzuri kwa neema ya Mungu, hata kama Kenya ilinyolewa nywele ya Samson.
Bana, umemsikia hapo Nabii Tito Lemon ambaye ni miongoni mwa manabii ambao wametabiri mambo mengi sana, especially kwa mambo ambayo yanaendelea hapa kwetu nchini Tanzania. Lakini pia kuna mambo mengine pia ambayo aliweza kuyatabiri. Kwa mfano hata kifo cha Raila Odinga alishawahi kukizungumzia pia, lakini pia amezungumzia pia na vifo mbalimbali ambavyo vitatokea hapa kwetu nchini Tanzania. Lakini kule UG Uganda pia kuna vitu vingi sana pia na yeye aliweza kuvitabiria au kuvizungumzia pia kuhusiana na vifo hivyo. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho umetoka kukisikiliza hapo kwa siku hii leo, ambapo aliweza kuzungumza pia akasema kwamba kitu ambacho kitaenda kutokea pia Tanzania, kutatokea revolution, yani mapinduzi ya kuipindua pengine ni serikali, kwa sababu tunavyozungumzia mapinduzi ni ya kiserikali kwa sababu ya swala ambalo tunaliendea sasa hivi. Tunafahamu Oktoba 29 tutaingia rasmi kabisa kwenye masuala ya uchaguzi kama ilivyo kawaida yetu, kila baada ya miaka 5 huwa tunaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka huu tumeuona umegubikwa na vitu vingi sana, kila mmoja akiwa anazungumzia pia kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anafahamu, lakini ipo haja ya kila mmoja kuliombea taifa la Tanzania, lakini pia kuweza kuombea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kwetu nchini Tanzania. Tunaweza tukaona kwamba ni vitu vya kawaida sana, lakini tunaweza tukajikuta tupo katika hali ngumu sana bila kuomba, lakini pia na kama Watanzania kuwa watulivu. Kwa mfano kuna issue kama ya Nepal kule pamoja na mataifa mbalimbali ambayo tumeona wameingia pia katika machafuko haya wakati wakiwa kwenye masuala ya uchaguzi, yani wakaingia katika machafuko. Kuna mtumishi mmoja pia wa hapa nchini Tanzania alizungumza akasema kwamba kama yanayoendelea na yanayozungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kweli, basi ipo haja kila mmoja kuweza kuliombea Tanzania ili kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na umoja na linazidi kusalia katika amani na haki. Kwa upande wako wewe, yanayozungumza sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, una lipi la kuzungumza? Na maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.